Shindwa. Asa wewe mwanamke, naomba unisaidie. Acha kunifuatilia mimi. Utaniweza. Nisharoga wachawi na kuroga wachawi walioshindikana vigagula, lakini sio wewe. Mchawi ndio kunifuatilia uje unisumbue mimi. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Ili goli. Goli chuma, nyavu zenyewe chuma vile vile. Kuja kuumia pumbavu mkubwa.
Zigambe. Zigambe.
Na mama.
Nimekuita mara tatu. Unisikie. Soma nishushe ndo sasa hivi. Una mawazo gani? Au una matatizo gani?
Mimi nachokiwaza kutoka huko huko simama.
Zigambe umeanza. Umeanza tena eh? Si juzi tu umemfukuza muuza mandazi hapa. Ukisema kwamba ni mchawi. Jana ukaniletea taarifa kwamba nani hii Kusu hajafa ila akachukuliwa msukule. Leo umeanzisha jingine kwamba rafiki yangu atapatwa na matatizo. Zigambe. Haya ni mambo ya watu, usiingilie. Sikia Zigambe. Umeambiwa usifuatilie mambo ya watu. Wewe unajifanya na kelele sana wewe. Achana na mambo ya watu, hayakuhusu. Umenielewa? Achana nayo, hayakuhusu. Shoga yangu. Kitembee na la gani? Matatizo ulionayo si unafahamu? Tangia mwanangu apotee mpaka leo nitakuwa na raha gani mimi? Siwezi kuwa na raha yoyote.
Pole shoga yangu.
Asante.
Sawa, pamoja na hayo, ila leo nimekuja kuna hilo lililoleta shoga yangu.
Haya, lipi tena?
Yaani unaweza ukakaa mambo mengine, yani unaweza ukafikiria ila ukaumiza kichwa tu ikawa hata jibu upati. Juzi bwana, katika mishemishe zangu, katika pita pita zangu, kuna nyumba fulani nikapita, ila kuna kaka kanikimbilia. Kunikimbilia akaniambia, dada, naomba simama hapa tu nisubirie. Umeona eh? Nikamwambia kuna nini? Akaniambia nisubirie. Kanishika mkono kunikimbiza kule. Hey, ufika mke wake mwenzangu anaumwa. Anaumwa ana uchungu. Kumchukua kumsaidia mwenzangu mpaka hospitali. Hospitalini kule, aya kapelekwa huko, manesi kuangalia huku na huku kuna huku kajifungua. Ila sasa da kajifungua chungu.
Nini?
Chungu kabisa, chungu chungu kama unavyojua chungu, chungu ndio kujifungua.
Shoga, naomba usilete masiara. Inakuwaje mtu ajifungue chungu?
Ndio tujiulize.
Eh?
Kwa sababu ile pale nasikia alipojifungua tu pale ni chungu, watu wamekiona chungu, lakini muda ule ule kifanya nini? Kikatoweka.
Nini? Haya majanga mjini. Haya majanga mjini.
Majanga majanga.
Sasa mimi unajua nashindwa kuelewa. Huyo kajifungua chungu na chungu kile akijakaa kikapotea.
Ndio.
Mimi mwanangu mimi kapotea. Mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Hivi unataka kuniambia mwanangu anaweza karudi kweli?
Kuwa na amani shoga yangu, atarudi.
Ah, imani inaweza kunipotea mimi.
Atarudi. Hapana, najua na mawazo hapo ulipo, ila hapana, atarudi. Mbona Mungu ni mkubwa tu, atarudi.
Haya matatizo matukio ajabu ajabu, kwa nini hapa mtaani yanazidi kuendelea?
Ndio hivyo.
Kijiji hiki yani kila kukicha pasipo kufa mtu kuna tukio fulani limetokea kama ile ajabu ajabu tu.
Ndio. Ndio hivyo yani. Mungu tusaidiane. Yaani hasa mtaa huu, yaani umebadilika sana. Ni tofauti hata na zamani.
Nikwambie kitu shoga yangu cha kufanya sasa hivi tujiongeze. Nikwambia tujiongeze inamaanisha hivi, tutafute mtaalamu ambaye anaweza kusafisha hichi kijiji, kwa sababu hili ishakuwa tatizo. Haya ni masuala ya uchawi, umenielewa?
Hilo nalo neno. Ndio.
Tumtafute yule mtu ambaye anazuza, wanamuita nani?
Lamba lamba.
Lamba lamba. Yes, mbona ulikuwa unamfahamu yule, ndio atakaye kuwa suluhisho ya kijiji chetu.
Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu kuanzia pale ilipotokea tatizo hadi kufika leo. Kiukweli nimefarijika sana, mmenifariji. Kwa hiyo ndugu zanguni, mdogo wangu, mjomba wangu, nawashukuru sana kwa sababu kitendo cha kuwa bega kwa bega na mimi, hili jambo kidogo limenipa faraja sana. Haina shida.
Odi
Haina shida.
wenyewe.
Karibuni.
Asante. Sasa hivi
Salama.
Sasa hivi jamani.
za hapa.
Hapa kama unavyoziona bwana. Karibuni sana.
Nashukuru, asante sana. Pole kwa matatizo. Pole sana.
Asante sana. Shukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye amepanga liwe hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna budi kama wanadamu kukubaliana na kile ambacho kimetokea.
Sawa sawa.
Kiukweli iliweza kunisikitisha sana, lakini nitafanyaje?
Ndio hivyo. Tunampenda, Mungu anampenda zaidi. Tumemchukua. Na pia hivyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio hivyo bwana.
Unajua mimi siku ile pale kaka niliwahi kuondoka. Ehe, nimeondoka pale, mimi nilipigiwa simu, unajua tena matatizo ya kifamilia, nikaondoka. Yaani ile ndo nafika tu safari yangu. Napigiwa simu kusema yule dada ambaye ulipelekwa kule kafanya nini? Amefariki. Yaani ni kitu ambacho sijaweza kuamini kabisa.
Ndio ile, yani maana jinsi ilivyotokea, wewe ulivyoondoka tu pale.
Ndio.
Daktari akaja, nikamuuliza, akaniambia bwana, mambo huko ndani si mambo. Namwambia kwa nini? Ananiambia kwamba da, yani huwezi ukaamini kilichotokea. Naambia niambie daktari. Akaja ndo akanieleza kwamba mkeo bwana amejifungua chungu. Sikutaka je kuamini, unajua nilijua kwamba analetea mambo ya utani.
Nikaa nikajaribu kumwambia inakuwaje, ananiambia ndio hivyo. Lakini muda si muda akapita tena nesi mmoja hivi, namwambia vipi huko, naye ananiambia bwana pole sana. Ndo ananipa taarifa hizo kwamba bwana mama mtu naye tumempoteza. Haya, nikachanganyikiwa pale.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu, kilichotokea natakiwa tukubaliane nacho.
Na siku zote ambao msiba ni bora yule mtu uliomuuguza, lakini mtu ambaye hujamuuguza aliokufa ghafla unauma sana. Pole sana kakaangu.
Ndio hivyo. Asante, nishapoa.
Vijana poleni na nyie.
Ah, asante sana, tushapoa.
Sawa.
Mkuu! Mkuu! Mkuu, tumekuja. Tumetekeleza agizo ulilotuagiza. Mkuu!
Lete. Sasa. Asante kwa kuletea, nataka niwaagizie. Nitawaita mara nyingine kuja kuunda chombo cha huyo kijana kukaingia kusumbua iko kijiji.
Itakuwa afadhali sababu anatusumbua sana yule kijana.
Mtoto mdogo sana wewe. Leta.
Zigambe, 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 na hautaruhusiwa kuondoka hadi pale tutakapoona ni muda sahihi wa kuondoka. Upo salama kabisa. Najua ulikuwa ukishangazwa sana kuona mauzauza, lakini sisi ndio tulikuwa tukikuonyesha na ndio tulikuwa tukikuongoza kuona matukio yote ya ajabu. Pia hautoruhusiwa kuondoka huku hadi pale tutakapoona ni muda sahihi wa kuondoka. Kwa hiyo unahitajika kuwa na amani, usiogope, usiogope Zigambe, kuwa na amani, kuwa na amani.
Mama Sha.
Abe.
Vipi shoga yangu?
Oi.
Ah, safi tu.
Za nyumbani.
Nzuri.
Jambo
Mwenzangu, shughuli zetu hizi ni nyingi.
umeona eh?
Naona fanya fanya usafi.
Zangu safi kwanza.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa ngoja nimtembelee nikamsalimie.
Nashukuru sana kwa hilo.
Haya bwana.
Karibu basi bangu.
Haya, asante. Sasa endelea kufanya usafi.
Mwenzangu hapa nakusanya tu hapa dakika 0 hapa.
Ah.
Wala usiwaze.
Haya mwenzangu. Niambie.
Safi.
Ah. Masha vipi tena?
Shoga yangu tumbo.
Tumbo tena.
Tumbo linaniuma shoga yangu.
Masha.
Tumbo.
Hilo tumbo limeanza sasa hivi au tangia muda?
Shoga yangu tumbo linaniuma tumbo. Mara kwanza ilikuwa inaniuma ila ikapungua kidogo. Ila sasa hivi shoga yangu tumbo.
Limezidi. Sasa nikusaidiaje?
Kazigambe.
Masha.
Unasikia mjomba? Unajua dini pia inahitaji sadaka za waumini ili iweze kwenda mbele. Bila sadaka dini haiwezi kusurvive mjomba wangu. Kwa hiyo hilo ndio lilonihamasisha mpaka mimi nikakutafuta. Tangu shangazi yako amefariki, ambayo ni mke wangu mimi mjomba nimeyumba sana kimaisha, mpaka imediriki mimi kuhamia nyumbani. Sasa hivi naishi na wale wazee. Jambo hili mimi linaniuma roho sana, lakini kila ninapokuwa nauliza uliza kwa watu ambao tayari wana mafanikio, wananiambia mali hizi zina siri kubwa sana. Baada ya kufanya uchunguzi mjomba, nilichokipata kwamba waganga wanasaidia. Kwa hiyo nimekuja mimi na wewe twende kwa waganga ili tukaangalie tunaweza kusurvive vipi na sisi tuwe matajiri kama watu wengine. Mjomba wangu.
Mjomba bwana, hilo nalizungumza kiimani yako ni sawa, lakini kiimani yangu mimi mjomba sio sawa.
Mjomba, mimi na wewe imani zetu moja. Wewe mimi nakwambia, wewe sasa hivi ni mtu mzima, unahitaji kuwa na familia yako kubwa. Unafikiri familia yako itakuja kukuhadisia kwa lipi? Eh? Kwa hiyo mjomba bwana, wewe usisite. Hicho nilichokwambia naomba ukifanyie kazi. Mwisho wa siku nikikupigia simu siku yoyote, basi moja kwa moja uje ili twende kwa huyo mganga. Sawa bwana?
Mjomba, huko hamna mazao.
Madhara mjomba wangu hamna. Yaani swala la madhara usiogope. Sawa? Yaani nikikwambia usiogope, mwanaume haogopi. Lolote good.
Kama nilivyoeleza mwanzo, dawa hii inatakiwa tuifanye juu ya mlima.
Ah, haina shida. Endelea tu.
Kijana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Asante.
Dawa yetu inataka kuanza.
Kadege mkuya e ngomani ngoma nyama e kadege mkuya e nyamani nyama ngoma e kadege mkuya e nyamani nyama ngoma kadege mkuya e nyamani nyama ngoma kadege mkuya e nyamani nyama ngoma e.
Vua hii vua kwanza, mimi nitakusaidia. Mjomba, mbona sielewi mjomba? Eh? Mjomba, vua. Lete mjomba, wacha kulalamika lalamika bwana.
Vai.